Wakamkuta ya kwamba ako katika nyumba ya Mungu. Aha. Basi kila ambao kiko nasema, ninataka kusema hivi. Unaweza kuuliza kwani Mumbili unataka kusema nini jioni ya leo? Lakini wacha nikuletee ujumbe jioni ya leo. Kuna pepo ambao huwa inakuja wakati ambao mtu mmoja anaingia katika umri wa miaka 12. Kwa hiyo unakuta kwa ukiangalia wale ambao wamefikisha miaka 12, unakuta kwamba Biblia inasema kwamba Yesu Kristo alipotea akiwa mikononi mwa wazazi wake, akapotea. Kwa hiyo hata wale ambao unakuta kwamba wote ambao wamepotea walipotelea miaka ngani? Walipotelea ile miaka 12. Kwa hiyo unakuta kwamba hata wakati ambao ulielewa kwamba unakuta kwamba ndio unakuta kwamba wakati ule ndio unakuta kwamba kama baba yako alikuwa anakunywa pombe, unatafuta vile ambao unafanya kabila ambao anafanya hey. Lano unakuta kwamba uko miaka 12, na ndio unakuta kwamba hata kama ni sigara unaachia hapo. Maana unakuta kwamba kama Yesu Kristo aliweza kupotea akiwa miaka 12, na wewe je, na alikuwa mwana wa Mungu. Na wewe je, wote ambao walipotea, hata wakati ambao walipotea, na ndio unakuta kwamba Yesu Kristo alikuja ili kuja kuharibu kazi zote za ibilisi, lakini unakuta kwamba hakuna yeyote ambao anaweza kuelewa njia hii, lakini nasema kwamba angalia mahali ambao ulipotelea ndoto, angalia mahali ambao ulipotelea ndugu, unakuta kwamba ulikuwa miaka 12, unakuta kwamba baada ya kuelewa, bila sema kwamba wakamtafuta. Hata kuna wengi ambao wamepotea hata katika hii Dagoretti. Umepotelea Dagoretti, umepotelea Dagoretti. Njia hii ambao wamepotelea kwayo hatuelewi, lakini wewe mwenyewe unaweza kuelewa. Lakini nasema kwamba unaweza kuelewa. Kuna wengi ambao wamepotelea kwa pombe, kuna wengi ambao wamepotelea kwa madawa ya kulevya, lakini nasema kwamba ulipotelea wapi wakati ambao ulikuwa miaka 12? Lakini kama Yesu Kristo aliweza kupotea, na wewe je, inahitajika kuwa na Biblia inasema kwamba alikuwa na akili njema. Alikuwa na akili njema. Hakuna mama, hakuna mzazi ambao angetaka mzazi mtoto wake apotee. Hakuna yote ambao angetaka mtoto wake apotee, hata kama ni nani, hata kama ni mwizi. Unakuta kwamba huyo mama analia, anasema kwamba niombee kwa ajili ya mtoto huyu, maana unakuta kwamba hakuna yote ambao angetaka mtoto wake apotee. Lakini nasema kwamba kuna neno ambao Bwana ameleta jioni ya leo ili akaweza kukupatia suluhisho. Au unajua kwamba mahali ambao ulipotelea unaweza kurudi kwa msingi. Na ndio Mungu anasema kwamba sikuja kuhukumu bali ni kuja kuokoa. Kazi ya Yesu Kristo anakuja kuokoa. Kuna wengi ambao walipotea, hata wamepotelea Dagoretti, wengi ambao wamepotelea, unakuta kwamba wamepotea mahali ambao umepotelea wewe mwenyewe umeelewa, lakini nasema kwamba kuna mtu ambao aelewe kama amepotea, lakini nasema kwamba jioni hii ya leo na nena leo hii ya kwamba katika jina Kristo yote ambao aliyeuzeka ikakuwa ya kwamba amekufanya ukafanyike bila huko. Ninasema kwamba tunabomoa mijengo ambayo iliyowekwa.
Anaitwa Yesu. Biblia inasema kwamba Yesu Mungu, hebu angalia katika kitabu cha 91 mstari wa 3. Hiyo ni Zaburi 91 mstari wa 3.
Psalms 91 verses 3 inasema, maana yeye atakuokoa na mitego ya mwindaji
Aha. Kwa hivyo kazi yake ni kuokoa kwa mitego ya mitaji
na katika tauni iharibuyo.
na tauni ambayo inaharibu. Kwa hiyo unakuta kwa wakati ambao unamkimbilia, anasema kwamba atakutekoa kwa mitego, maana kuna wengi ambao wameshanaswa. Ninasema kwamba kuna wengi ambao wameshanaswa, wameingia katika hiyo kitengelenge. Umeingia kwa kitengelenge bila kuelewa. Umeingia kwa kitelenge bila kuelewa. Leo unakuta kwamba ukienda namna hii unagonga pande, ukienda pande nyingine unagonga. Hakuna unakuta kwamba unasukukia mahali mmoja, unatafuta bila ambao unaweza kutoka kwa hiyo kitelenge, na unakuta kwamba hauwezi kutoka. Lakini anasema kwamba kuna mtu ambao anaweza kuokoa. Anasema kwamba maana yeye anakuokoa na mitego ya midaji. Inaweza kuwa kwamba umetekwa, inaweza kuwa kwamba umeingia kwa hiyo mtego, wameingia kwa hiyo mtego, na kuna mtu ambao anaelewa. Unakuta kwamba hata ukienda hivi, unakuta kwamba unatafuta, unasema kwamba ninaingia kwamba siku ya mwisho, lakini kesho hauelewi kila inatendeka. Ukiingia kwamba unasema kwamba mpaka unalia. Ninaona kwamba mtu mmoja analia akiwa kwamba anasema kwamba anaanza kuimba wimbo wa Sayuni, wimbo wa Mungu. Yaani unakuta kwamba unaanza kusema kwamba hiyo bwana unanipenda, lakini upendo huu inaonekana wapi? Kwa hiyo unakuta kwamba kuna vita ambao imekufunga, wameingia kwa hiyo kitelenge, lakini anasema kwamba maana kazi yake anatakuwa na mitego ya mbao ya mitaji. Ninasema kwamba kuna Mungu ambao wa mbinguni wanafanya kazi ya kutegua mitego ya mitaji na tauni ambao inaharibu. Wewe mwenyewe unaelewa maana ambao umewekewa. Ninasema kwamba unaelewa kwamba umewekwa kwa kitelenge. Wewe umewekwa kwa kitelenge gani dada? Wewe umewekwa kwa kitelenge gani? Maana ninasema kwamba Yesu alipotea, na ninasema kwamba akiwa na miaka 12. Kwa hivyo wengi ambao wamepotea wamepotelea kwa hiyo miaka. Na baada ya kupotea kwa hiyo miaka, unakuta kwamba hata ukiambia mtu ushauri anasema kwamba mimi ninaelewa, au unakuta kwamba hakuna kitu ambao unaweza kumweleza, maana anasema kwamba yeye ameelewa, lakini ameshapotea. Lakini Yesu unakuta kwamba, hebu weka hii mstari wa mwisho mahali ambayo umesoma. Yesu Kristo anasema nini? Anasema nini? Anasema kwamba kwa nini mnanitafuta? Hamjui ninahitajika kuwa kwa nyumba ya baba yangu. Wewe unakuta kwamba kwa hiyo wakati ambao unapotea inahitajika upotee ikiwa ndani ya kanisa la Mungu. Anasema kwamba ukopotea afadhali wewe umezwa na kanisa. Hebu siweke bwana.
Luke 2:49 nasema, akawaambia, kwani kunitafuta?
Yes.
Hamkujua kuwa imenipasa kuwemo katika nyumba ya Baba yangu?
Inamnipasa.
Nao hawakuelewa na neno hilo alilowaambia.
Nilikuwa nataka hapo, hebu rudi hapo.
49, Luke 2:49. Akawaambia, kwani kunitafuta hamkujua ya kuwa imenipasa kuwemo katika nyumba baba yangu?
Yes. Kwa hiyo kila ambao kiko unaweza potea. Nasema kwamba unaweza potea, sikatai kupotea kwako, lakini mahali ambao unaweza potelea dada ni mahali ambao unaweza potelea ndugu ni kanisani dada, maana unakuta kwamba kule kwingine ni kazi ya shetani. Unateseka tu bila kuona yule ambao anaweza kukuokoa. Lakini ninasema kwamba wakati ambao umeingia kanisani, maana unakuta kwamba huyu anasema kwamba inahitajika nikae katika nyumba ya baba. Nasema kwamba wengi wamepotea, lakini unakuta kwamba bila kuelewa wazazi wamewatafuta, wazazi wamewatafuta bila kuelewa mahali ambao unaweza kupatikana. Lakini huyu alipatikana katika nyumba ya baba yake. Na wewe ukitafuta, wewe unaweza kupatikana wapi? Anasema kwamba na wewe ukitafutwa, dada yangu, ndugu yangu, unaweza kupatikana katika nyumba gani? Ninasema kwamba kuna wengi ambao wanapatikana katika nyumba ya ulevi. Kuna wengi ambao wanapatikana katika nyumba ya malaya, lakini nasema kwamba mahali ambao unaweza inahitajika onekane kwako, uonekane dada, uonekane ndugu, inahitajika onekane katika nyumba ya baba yako. Hey. Na hapo inaleta furaha kwa nyumba, na hapo inaleta furaha katika nyumba, na hapo inaleta furaha katika nyumba. Wale ambao wazazi walikuwa wanatafuta huyu, lakini baada ambao walimpata walikajua kwamba huyu ni mtu ambao ako na hekima, maana walimpata katika nyumba yake. Ni wapi ambao wewe umepatikana wakati ambao umepatikana? Na kuna kwamba kuna wengi ambao wanapatikana kwa msitu, lakini nasema kwamba wakiwa mauti, wakiwa mauti, lakini nasema kwamba wewe utapatikana wapi dada? Wewe utapatikana wapi ndugu? Umelete hasara. Wewe umeleta hasara. Wewe umeleta hasara ukitafutwa. Umeleta hasara ndugu ukitafutwa. Maana unakuta kwamba kila mzazi anatafuta mtoto wake, kila mzazi anatafuta mtoto wake. Unakuta kwamba hakuna yote ambao anaweza kujua mahali ambao anaweza kumtafuta, lakini wale ambao wanaelewa wanapatikana katika nyumba ya baba yao. Na wewe utapatikana wapi? Hebu Luka 8:40. Ni kuonyesha mmoja ambao alipotea akiwa na miaka 12.
Luke 8 verses 40. Basi Yesu aliporudi, mkutano ulimkaribisha kwa furaha, maana walikuwa wakimngojea wote.
Wote walikuwa wanamngojea.
Na tazama, mtu mmoja akaja, jina lake Yairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi, akaanguka miguuni pa Yesu, akamsihi aingie nyumbani kwake, kwa kuwa binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana pekee, umri wake amepata miaka 12.
Yes. Alikuwa miaka 12. Ninasema kwamba kuna pepo ambao inatawala watu ambao wameingia katika hiyo mwaka. Inasema kwamba wakati ambao wameingia katika hiyo mwaka, kuna pepo inakutawala. Ninasema kwamba uelewa siku ya leo, uelewa siku ya leo, wakati ambao uko na hiyo miaka 12, ninasema kwamba wengi wamekataa hata maonyo. Wengi wamekataa Ambao uko nacho kinaanza kutawanyika. Maana unakuta kwamba unaona kwamba kama uko na hekima kubwa sana. Hebu malizia hiyo mstari.
42. Kwa kuwa binti yake yu katika kufa.
Hebu anza mzuri. Anza hapo.
Luke 8 verses 40. Basi Yesu aliporudi, mkutano ulimkaribisha kwa furaha, maana walikuwa wakimngojea wote.
Yes.
Na tazama, mtu mmoja akaja, jina lake Yairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi, akaanguka miguuni pa Yesu akimsihi aingie nyumbani kwake, kwa kuwa binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana pekee, umri wake amepata miaka 12.
Yaani mtu ambao alikuwa na mtoto mmoja, lakini huyo mtoto amekufa. Na alikuwa na miaka 12, lakini mtoto amekufa. Kwa hiyo kuna vitu ambao wakati ambao ameingia katika hiyo mwaka, unajua kwamba mauti inawezekana. Nasema kwamba kuna wengi ambao wanapotea wakati ambao ameingia katika hiyo miaka. Kama Jairo. Biblia inasema kwamba alikuwa mkuu wa sinagogi, lakini Biblia inasema kwamba baada kuwa mkuu wa sinagogi, Biblia inasema kwamba ati mtoto wake akafa wa kipekee. Kwa hiyo unakuta kwa yule ambao anadhani ya kwamba atamwachia mali, unakuta kwamba atamwachia mali, lakini unakuta kwamba ameshaenda. Kwa hiyo ikakuwa kwamba kilio ikakuwa, anasema kwamba kilio ikakuwa. Kwa nini? Maana kuna mtoto ambao amekufa. Inaweza kuwa kwamba wewe hujakufa, lakini unakuta kwamba wazazi wanalia kwa ajili yako. Wazazi wako wanalia, hata kama kuna wengi ambao ni watoto wa mapasta wako bidii, lakini wamefanya wazazi walie. Maana uko wakati ambao waliingia katika hiyo umri, unakuta kwamba waliondoka kwa njia ya Mungu. Anasema kwamba inahitajika ujue kwamba mahali ambao unaweza kwenda kukimbilia ni mahali ambao ni nyumba ya baba yako dada, nyumba ya baba yako ndugu. Huyu ambaye anaitwa nani? Anaitwa Jairo. Alikuwa mkuu wa nini? Wa sinagogi moja, lakini mtoto wake akafa. Lakini yule ambao alileta furaha kwa nyumba ni nani? Ni Yesu mwana wa Mungu. Ninasema kwamba ukimbilie Yesu mwana wa Mungu akalete furaha katika maisha yako. Kuna wengi ambao wamekosa furaha katika maisha, kuna wengi ambao wamekosa furaha katika maisha, katika jina Kristo. Lakini nasema kwamba mkaribisha huyo ambao anaitwa Yesu mwana wa Mungu. Angalia mahali ambao wewe mwenyewe ulipotelea, ulipotea ukiwa miaka 12. Inakuwa kwamba unataka kutembea, yani ninasikia Bwana akiniambia kwamba unatembea kama inaitwa ile bokondriki. Yani unataka kutembea peke yako. Unakuta kwamba umeambia mke na unaambia mke na watoto waende peke yako. Maisha gani haya? Mungu mwenyewe, sikia, Mungu mwenyewe kama alisema kwamba si vyema kwa mwanaume kukaa peke yake. Wewe ni nani useme kwamba utakaa peke yako? Umepunguza, maana unasema kwamba hutaki gharama.
Sawa, hautaki gharama, lakini nakuta kwamba wakati ambao siku moja baada ya siku utaelewa kwamba inahitajika kuwa na mtu. Wacha nikwambie, ukikosa kuambiwa siku ya leo utaambiwa lini? Wacha kusema kwamba hautaki gharama. Hapana, inahitajika ujue kwamba si wewe ulizaliwa na wazazi wako wakakulia. Si ulewa kwako. Si ulewa kwako. Ama aje? Ama umeona kama ni kuingilia sana. Hiyo ndio ninakwambia kwamba ulekesha watu kwa kwako, kwa nyumba, bula yako ingie. Anasema kwamba hauwezi kuniambia kwamba utakuwa na bula uko peke yako. Lazima urudishe watoto na mama. Baada ya kurudisha mama na watoto, furaha unakuta kwamba itaingia na kila mmoja atasema kwamba kweli nimeona Mungu. Mama atasema kwamba nimeona Mungu. Yule mwingine atasema kwamba nimeona Mungu. Kwa nini? Maana tayari mimi nasema kwamba si vyema mwanaume kukaa peke yake, na ndio akasema kwamba nikuombie. Kwa hiyo unakuta kwamba wacha kupotea. Ninasema kwamba wacha kupotelea Dagoretti hii. Tuna kanzo. Nasema kwamba anga hii ya Dagoretti hii, kama kuna watu ambao wamepotea, ninasema kwamba warudi manyumbani. Ninaachilia na mali kurudi nyumbani katika jina Kristo. Ninasema kwamba wewe utapotea leo Dagoretti. Yaani unakuta kwamba umepotea wazazi, hata wengine ninasikia kwamba wamezikwa, sikia, wamezikwa bila wewe kuweko. Wengine wamezikwa bila wewe kuweko. Aha. Maana wewe umepotea. Anasema kwamba, ninasema kwamba wewe usipotee dada. Bwana amekuja ili wewe ukaweza kurudi nyumbani. Ninasema kwamba Bwana ni upatanisho, anaweza kupatanisha wewe na familia yako. Bwana akubariki. Ninasema kwamba akubariki. Ninasema kwamba akakuelekeshe kila ambao unakuta kwamba kila ambao inaonekana kwamba haiwezekani kwa mwanadamu, kwa Mungu inawezekana. Ninasema kwamba ndakuletea, hautawata watu watapotea. Ninasema kwamba hautapotelea, ndakuletea. Hey, yaani unakuta kwamba mama anaweza kuya kwamba hajui mtoto wake anakaangaje, maana hata wewe mwenyewe ulipotea, hata wewe mwenyewe ulipotea. Kwa hivyo mtoto alipotea na wewe ukapotea. Anasema kwamba Bwana akaweza kuelekesha familia hii ambayo imepotea katika jina Kristo. Furaha ikaonekane kwa nyumba, furaha ikaonekane kwa nyumba katika jina Kristo. Ninaachilia neema ya kuonekana furaha katika nyumba. Hey, Bwana anasema kwamba ana jinsi hii akatoa mwana wake wa kipekee kwa ajili ya upendo. Kwa hiyo upendo huu ndio Mungu anatafuta akakuonyesha upendo, lakini upendo huu hautaonekana wakati ambao umehama kwako. Na unakuta kwamba nasikia Bwana ananiambia kwamba kuna wengi ambao wamepotelea si mbali na kwao, ni Kashii na Dagoretti. Yaani unakuta kwamba hauonekane nyumbani. Hauonekane nyumbani.
Ni pepo gani ambao ulikupata? Biblia inasema kwamba huyu ambao anaitwa Paulo anasema kwamba nani ambao aliowaloka? Nani ambao waliowaloka? Ninasema kwamba huyu ambao aliowaloka, nimekuja kukulokola wewe. Yesu anaitwa mganga. Yesu ni mganga, atakugangua na kukutibu siku ya leo, iwapo wewe utaamini, hautapotea tena. Hata utapotea, hata wewe mwenyewe hauone kama umepotea. Hakuna, yani wacha nikwambie, hakuna mzazi ambao angetaka kukosa kujua mtoto wake bila anaendelea, lakini wewe unapotea. Unapotelea wapi? Hivyo ndivyo Mungu anasema. Kwa hiyo unakuta kwamba nasema kwamba wewe jioni ya leo ninakuta kule mitego hii inaweza kwa kwamba umenaswa, umenaswa. Na unakuta kwamba ninasikia kwamba inaitwa sukanamami, kasukamami, lakini nasema kwamba nakutakuwa kwa hiyo mtego, nakutakuwa kwa hiyo mitego jioni ya leo. Nasema kwamba ninakutakua kwa hiyo mitego jioni ya leo, na wewe hautaonekana tena. Nasema kwamba unakuta kwamba unaona kwamba kama umelogwa. Ninasema kwamba hiyo kululu ambao aliyekuloka siku ya leo, Yesu Kristo anasema kwamba maana yeye anatakuwa mitego ya mitaji, ako hapo ili aweze kukutakulia mitego ya mitaji. Njoo hapa mbele tumalizie.
Hallelujah, hallelujah. Amen.
Njoo hapa mbele kila moja.
Hallelujah.
Tumalizie.
Amen.
Nikutegulie mitego, na wewe ukikataa ni kwako, lakini neema iko, neema iko. Nasema kwamba neema iko. Au wacha kuangalia mwenzako, wacha kuangalia mwenzako.
Yes.
Ujua kwamba hata kama ujua kwamba wewe uchungu ule ambao unapitia mwenzako hawezi kuishiriki, mwenzako hawezi kuishiriki. Wewe unauma usiku, lakini hakuna mtu, unalia peke yako.
Hallelujah.
Lakini mchana unakuta kwamba ikifika hapa Mungu anaongea na wewe, lakini unasema kwamba unajifanya hati mambo ni sawa, na unajua kwamba si sawa,
Hallelujah. Hallelujah.
unajua kwamba si sawa, na Mungu anataka kukutangulia hiyo mitego.
Yes.
Nasema kwamba Bwana anataka kukutangulia hiyo mitego.
Yes.
Asubuhi jioni ya leo ninasema kwamba kuna neema ya kutosha Bwana anaenda kutakua.
Yes. Hallelujah. Amen.
Unajua kwamba mali ambayo umetopotelea miaka hiyo, wakati ambao ulikuwa miaka 12, mambo ikaharibika, mambo ikaharibika, kazi yako ikaharibika.
Yes.
Wengi wakaenda kwa mchawi, lakini hakuna kitu anafanya kazi.
Yes.
Unaenda kwa mganga, lakini hakuna kitu anafanya kazi.
Shindwe. Hallelujah.
Lakini anasema kwamba jioni ya leo niko na uwezo, Bwana amenipatia uwezo ili wewe nikaweza kutakua mitego ya mitaji katika jina Kristo.
Yes. Hallelujah. Amen. Yes. Yes.
Nani ambao angetaka kutakulia mitego hiyo?
Hallelujah. Yes. Amen.
Hapo la itaingia kwa nyumba.
Hallelujah.
Yaani unakuta kwamba kuna wengi ambao, sikia, ninatumia ni methali hii, wacha nitumie methali hii, na wewe kama unaweza kuelewa utaelewa.
Hallelujah.
Kuna watu ambao wakienda kwa shamba haifanye kazi, yani.